Hello, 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 watu wangu wa nguvu, hamjamboni mahali mlipo, hopo mko salama. Pia mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Hebu niketi vizuri kwanza, maanake story iko moto leo. So, najua ni kitambo, lakini si kitambo sana kiasi cha kwamba mpaka tumesauliana. Tusisauliane sana hivyo, tupendane. Somo langu la leo ni siri ya mwanamume ambao hataweza kukuambia wakati mkifanya tendo la ndoa. Yaani wakati ule ambao mnafanya tendo la ndoa, kuna vitu mwanamume hawezi kukuambia ama anaogopa. Na siri kubwa ni wanaume hawapendi kufanya tendo la ndoa wakiwa wamezima taa. Kuzima taa hawapendi, wanapenda. Kwa majina kwanza ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni nawakaribisha, na wale ambao ni wa kitambo pia mbarikiwe, na tuzidi kupambana pamoja, nawapenda sana. Share, comment and like, hakuna tatizo. Mimi langu ni kuwapenda. Pili, niingie kwa darasa sasa. Kwa ukiwa kwa mgeni pengine naweza kusema unahitaji maybe mawaidha, na ikiwa pengine huwezi kutype pale, kuna namba zangu hapo, kuna video huko chini niliweka namba zangu. Sasa siweki namba tena, but namba ziko huko chini, nilishaweka kitambo. Na ukinitaka zaidi pia niko Facebook, Coco Katuku Chanzi, napatikana huko. Unaweza kurequest, send message, chochote kile, mimi nitakuwa ni naweza kukufikia na tukaongea zaidi. So kile kitu ambacho mwanaume hapendi wakati mkifanya lile tendo la ndoa, wanawake, finya sikio na usikize vizuri, hawapendi. Kwa sababu gani? Mwanaume kwanza, feelings zake za mwanaume zinakujanga wakati akikuona macho to macho, hisia zake zinakuanga nyingi kwanza. Pili, huwa wanataka wakuone ile reaction yao wakati wakikufanyia, wakikupampa, ama wakati ule ambao wafanya nini, watakuwa wanakutomba. Wana wakati ule ambao mtakuwa mnafanya lile tendo la ndoa, yataka kuona ile action yako. Najua wanawake wengi hawapendi, utasikia tu zima taa. Hizi tabia za zima taa ziishe kuanzia leo, ziishe. Kwa sababu gani? Unamkosesha yule mwanaume hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ndiyo huwa wako pale, anafanya tu lile tendo ataka alifanye akuridhishe, but kuna ile katika akili yake, kuna ile feeling ya kwamba mimi nataka nimuone huyu mpenzi wangu venye you react, ama venye yanionyesha mapenzi, ama venye ambao nikifanya hivi, je, huwa yuasikia raha ama hasikii raha? Jamani, kutombana ni kutamu, hiyo nao hatuwezi kukataa, ama vipi? Kutombana ni kutamu. Na yule ambao hataki kusikia hizi story, basi wewe shururua na mapema uende kando. Lakini kutombana kukuwa ni kutamu, ama kufanya tendo la ndoa kukuwa ni kutamu, ni lazima uwe uko na perfect ama right partner. Unaweza kuwa unataka kutomba ukweli, ama unataka kufanya ile tendo la ndoa, lakini yule mwanaume hayuko right na wewe, ama yule mwanamke hayuko right na wewe. Yani wewe uko pale tu, lakini wafanya kujilazimisha, yani hauendani sawa na ile relationship, ambao ni makosa. Inatakikana wakati ukiingia kwenye relationship, ama ikiwa pengine mko kwenye ndoa, hata kama kuna hitilafu za maisha ama za mapenzi mahali fulani pale mmekosana kosana, before muende kitandani, jaribuni kwanza mna reconcile and then mnakuja kitandani, mnafanya nini? Mnaelewana. Sawa? Wanaume, wakati ule ambao utakuwa unaenda kukutana na bibi yako kitandani, make sure umemuomba msamaha kama utakuwa mmekosana. Jaribu, yani jaribu ili umpatie njia ya kwanza ya kwamba atakuwa ako na feeling ya kukufeel pale kitandani, or else huyo mwanamke utakuwa unatomba gogo. Yaani huyo ni mwanamke mwenye uko pale pale, yuko pale tu kwa sababu ni mapenzi, ni ndoa, lakini Hayuko pale kulingana na kwamba ni hali ya mapenzi. Yeye yuko pale kukuridhisha wewe kwa sababu wewe ni babake mtoto wao, ama pengine ni wewe ni mama wa familia. Sasa anafanya lile tendo kwa sababu kukuridhisha, ambao ni makosa. Nyote wawili inatakana mridhike katika lile tendo. Na wakati ambao mwanamke pengine amekusikia, nimesema topic yangu ya leo ni wanaume hawapendi kufanya lile tendo la ndoa ikiwa taa inawaka ile, yani ule mwangaza ule, kwa sababu wakati ule ambao mtakuwa mnafanya mapenzi, yataka kuona ile wakati akikupump kuna ile design ya matiti huwa yanacheza. Sasa ile huo wanasikia raha, ile matiti inacheza, yani wanacheza cheza. Wakati huo akifanya hivi, titi linaenda hivi, ukifanya hivi titi linaenda hivi. Hivyo ndio wao wanataka, huwa wanapenda. Wakati akikugeuza kule nyuma pia anaona tako linafanya nini, linazungusha. Kwa wale ambao mna matako magumu magumu kama sisi, na tuwe pole pole. Na tuwe pole. Na tuwe pole. Lakini wanaume pia wanapenda hicho hicho ambacho kiko hapo ndicho alichokichagua, anakichagua na anakichapa kidogo, kinatingishika. Sasa yeye zile feelings zinamuingia vizuri, anasikia hapo kweli anafanya kazi. Alafu wanawake mkitombwa, jamani, msinyamaze. Msikae kambe mmeshindiliwa pale, yani kama umelazimishwa. Toa sauti yani ya mapenzi. Toa sauti ambayo itakuwa inamvutia yule bwana wakati anajua amefanya jambo fulani, yani pale amefanya kazi ya kwamba amekuridhisha. Yani mahali ambapo utakuwa anaingia unamwambia tafadhali baby kidogo, ama tafadhali baby ongeza, yani ile mnafanya action, yani wakati mkifanya ile action una sauti fulani unatoa. Kama pengine hapo mahali hukuridhika, unamwambia either aongeze speed, apunguze, asiingize hivi, aingize hivi, ama pengine ameenda njia mbaya, tafadhali nenda katika njia ya laini. Yani maneno kama haya, lakini kwa upole na maneno ya utamu. Wanaume, wakati ule pengine umelala na mwanamke na unataka amwage pale katika vagina ya mwanamke, ile vagina ya mwanamke pale juu kwa kile ile clit juu yake. Wengine mnasema mabibi zenu hawamwagi, ama mabibi wengine wanasema mimi sijawahi kumwaga jamani, mimi tangu nianze kutoa mbwai sijawahi kumwaga, mimi sijawahi kufika kilele, kwa sababu bwanako hajui mahali pa kukushika, ndio akakuwa na zile feelings ama hisia za kufanya nini, za kufikisha kileleni. Sasa wewe mwanamume, nataka nikwambie pale kwa ile vagina ya mwanamke, kile kikuma kile, ingiza vidole vyako viwili ama kimoja. Sasa ukiingiza pale, wakati ukipump huo kuna kitu kinakaa kama godoro, yani sponge hivi. Niliweka video hapo lakini haiku explain sana zaidi. Kuna kitu huwa inakaa kama sponge. Sasa hicho kitu ukipump hivi, ana zile feelings za hisia huwa anazisikia. Kuna mahali kinavuta kama huwa inavuta kama pengine ni kama ni kuna mpigo fulani hivi. Alafu sasa ukiendelea kupapiga zaidi pale mahali, huwa anashikwa ni kitu kama mikojo. Tumeelewana? Yani ile ukipiga ile pump ukipiga, unaweza kupeleka hata vitabu, inategemea sasa mwanamke wako ako na vagina aina gani. Aidha ni kubwa, ni pana kiasi, kwa sababu vagina ziko tofauti ama kuma ziko tofauti. Sasa wakati ukimpeleka mbio hivi, huwa anasikia ile kama mikojo. Wakati ule utakapokuwa unafanya hivyo, hizo feelings zinaenda mpaka kwa G-spot. Kwa G-spot sasa ni wakati wako wewe mwanaume kufanya nini? Kumwingia sasa vizuri. Sasa ukishamuingia vizuri, nenda katika ile position yake, unajua hapo mahali nikimshika huyu mwanamke huwa yasisimka mwili. Hapo ndio utafanya huyu mwanamke afanye nini? Amwage. Tumeelewana? Yani hafike kileleni. Na nyinyi wanaume ambao mnakimbilia mnaenda kufanya ati, ha, baby nishamwaga tayari, nishamwaga, nishamwaga. Yule mwanamke unafanya nini? Unamkatiza feelings zake zinakatika. Sasa anaanza kukungoja tena wewe mpaka saa zile ambazo utainuka ndio muingilie, feelings zake zishaisha. Ona? So you have to make sure huyu mwanamke wewe hujamwaga kando au hujamwaga kwanza kabla hajafika kileleni, kwa sababu wanawake Hisia zao za kwanza zinakuja pale mwanzo. Poleni, huwa zinakuja pale mwanzo kwa sababu hapo ndo ako na ile hisia za kutombwa. Na ukiona amepitisha hapo, anaweza kumwaga ile ya mwisho akiwa yuelekea kulala, ama asimwage kabisa. Sasa bidii yako wewe kama wewe mwanamume, wewe ndio utakayefanya huyu mwanamke afanye nini? Amwage. Kwa sababu huyu mwanamke wakati mlipokuwa mmekutana tu mara ya kwanza, yeye yale maji yaliyomwagika pale, yale maji yaliyozalisha pale, ni kumaanisha hizo feelings zilikuwa ziko pale, na ndio yuko tayari kufanya nini? Kumwaga. Sasa ni wewe ufanye nini? Uingie pale mahali uanze. Si ati mnakimbilianga tayari wewe ukifika nyumbani umetoka sokoni, umetoka kazini, umekuja umeweka mfuko, umeenda hata hukuoga, mwanamke kitandani wewe ushampiga chake kimoja, ushaenda shughuli zako, ushaenda kulewa. Ule mwanamke bado hajakuridhika. Amesema tu bwana ameshakuja dakika mbili ashaondoka, ashaenda, hata sijui yuko wapi. Maisha gani haya? Mimi haya maisha siwezi kuishi. Ni lazima kwanza nione action zako kwanza kwa nyumba, ndio nijue nitakuanzia wapi na tutalala saa ngapi ama tutafanya masaa. Sasa wewe kama utakuwa ushapigana na marafiki kule, mshapangana mnataka kwenda kuonana, mimi na mimi utaniona saa ngapi? Siongei kuhusu mimi tu peke yangu, bali naongea kuhusu kila mwanamke. Kuna time za kazi na kuna time za kukutana na bibi yako. Na huo wakati ni huo wakati wa kufanya nini? Tendo la ndoa. Mnafanya tendo la ndoa, mnaridhishana, yule bibi anasikia amependwa, ama yule bibi anasikia leo nimetombwa nikasikia raha. Jamani, anaweza kwenda kueleza marafiki zake story. Mume wangu jamani yuko hivi, tunasengenyanga, si siri, tunasengenya. Na hatusengenyi kwa ubaya jamani, ni ule utamu. Lakini sasa wewe kuwa unasengenywa kwa ubaya, huyo mwanamke atakuchukia. Na ukiona mwanamke amekuchukia, I say, huyo mwanamke hajuangi kurudi nyuma. Mwanamke anajua kusamehe, mwanamke akasamehe, mwanamke akasamehe, mpaka ile mara ya mwisho akainua mikono juu. Na ukiona ameinua mikono juu mwanamke, kwamba ni hakutaki tena, hajui kurejea nyuma. Lakini mwanaume ataweza kutoka hapa aende maili 20 akatombane. Si ati kwamba huyo mwanamke amempenda, hakumpenda, lakini kuna kile kitu ambacho kimefuata kule. Na akienda kutombana, akimaliza, huyo atamwacha hapo, afanye nini? Arudi hapa kwa huyo bibi yake ama demu wake mwenyewe ambaye anajua. Na anaweza kutoka tena hapa akaenda kwa mtu mwingine, akaenda akafanya venye anaenda kufanya, na akimaliza akarudi tena hapa. Sasa hawa watu wawili, watatu, wanne wamechezewa, lakini kiini kiko wapi? Kiko hapa mahali pamoja. Lakini sasa kumbuka, huyu mwenye ambaye umemfuata mara ya pili, huyu amekujua tabia zako na hisia zako kwake zimemuisha, na zikimuisha hizi tabia zake, yeye naye pia atakuwa amechoka. Si rahisi mwanamke kwenda kushikana na mwanamume mwingine wakati mmeachana, not unless alikuwa na mpango wa kando, ama tayari alikuwa ashaanza tayari notifications za kwamba nataka kutafuta mtu mwingine kwa sababu huyu tayari tumeanza kuona shida zetu zimeenda mbali fulani. Tafadhalini, karibuni tena katika channel yangu. Nataka kuongea sana lakini sina nafasi ya kuongea sana. Nawapenda sana kwa wale ambao tumestick kwa wakati mmoja, na nawakaribisha sana katika channel yangu. Nawapenda. Channel tuikuze. Na kwa wale ambao mlikuwa mnasema tutaanza lini yetuaje Patanisho Show. Patanisho Show bado iko kwenye akili yangu. Kuna kitu nafuatilia kwanza. Nataka tuwekeane kwa yetuaje katika akili zetu. Nikikishakipata kile kitu, na pia nashughulikia mambo yangu ya kwenda Kenya. Nikifika Kenya pia nitawashtukizia wale ambao watakuwa wanataka tukutane macho kwa macho, tukutane tuongee na tuelezane na tuzidi kuanzia hapo. But nitaanzisha hiyo patanisho, maanake watu wengi wanasema jamani Betty, tafutie mpenzi, nataka mpenzi. Sina mpenzi, siwezi tafuta mpenzi not unless nianze kile kipindi. Nikianzisha kile kipindi, then hapo mtu mwenyewe unajichagulia, ukitaka huyu, ukitaka huyu, vitu kama hizo vita happen. Lakini ita happen wapi? Nitafungua, niko na page Facebook. So hiyo page ndo nitaka introduce, kwa sababu siwezi kwenda kwa wall yangu. Nataka pia page ifanye nini? Igrow. Na tuweze kugrow page peke yake kabla sina Sina nyinyi, ama vipi? Mkiona hiyo point haiko sawa, comment hapo chini uniambie haiko sawa ama ni vipi tutaweza kufanya tuweze kujikuza, tujiendelezeni sote pamoja. Na karibuni tena. Very soon nitaingia Kenya. Yeah, nitakuja Kenya na nataka nitembelee mafans wangu wote, wale ambao wako karibu na mimi sana. Nitajaribu njia zangu zote, na pengine nikishindwa nitakuwa nimeshindwa tu, na pengine magonjwa, lakini kama kwa uzima wa Mungu nitatembelea mafans wangu. Nitajaribu mmoja ama baada ya mwingine. Nawapenda sana. Na nikiwa nawapenda sana, msitarajie mambo mengi makubwa, bali tukionana macho kwa macho, siwajui, lakini nyinyi mnanijua, mnaniona kila siku na ama kila wakati, lakini mimi ndo siwajui. Ndo sasa nataka nikifika nyumbani nije niwaone. Karibuni tena.